Katika hali isiyo ya kawaida, lori la mafuta lenye namba za usajili T 634 BSB ambaye dereva wake hajajulikana mpaka sasa imeacha njia na kuparamia makazi ya watu maeneo ya Mwananchi. Mwananchi Digital ilifika eneo la tukio kujua nini chanzo cha tukio hilo.
Mimi jina langu naitwa Peter Michael Itunga, mkazi wa Mwananchi. Usiku tumelala kwenye saa 9:30 ikatokea ajali, gari likagonga nyumba. Baada ya kugonga, mimi nikafunikwa kabisa na kifusi. Nikitaka kuinuka niende nikajue wenzangu, je, wako salama, lakini nilishindwa kuinuka kutokana na nilivyokuwa nimefukiwa. Tulikaa kimya kama nusu saa hivi. Akatokea mpangaji wetu mmoja anaitwa Mpepo, akaanza kuita jina langu. Alipoanza kuita nikaitika, nikamwambia mimi niko hapa nimefukiwa, siwezi kuinuka. Ikabidi arudi kwa watu sasa ikabidi arudi kwa watu, wakaja kuambia kwamba twendeni tukamsaidie. Wamekuja kunisaidia kunifukua mpaka saa 11 ndio wananitoa. Baada ya hapo nikapelekwa hospitali Mwananyamala, nikapelekwa hospitali Amana, wameenda kunicheki ndio narudi saa hizi.
Hapo nyumbani unaishi na nani?
Hapa nyumbani hapa kuna mzee wetu, mimi, mdogo wangu na watoto.
Na wao wengine pengine wakati tukio hilo linatokea kwa wao haikuwa dhuru, na wao walikuwa upande gani?
Kwa kuwa kuna vyumba vingi, wao walichukua chumba kingine ambacho hakijapitiwa na mtikisiko. Mimi nilikuwa natoa wito kwamba dereva asiendeshe bila kupitia mafunzo. Akienda kusoma itamsaidia zaidi, ataepusha ajali na yeye mwenyewe itamsaidia.
Kwa jina naitwa James Ngoitanile, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwongozo, sehemu ambayo tukio limetokea. Ya tukio hili mimi sikuwepo, sio shuhuda, lakini nimepewa taarifa na wananchi wa eneo hili kwamba kuna ajali, tenka imegonga na kuathiri nyumba za watu. Kama mnavyoona ajali hiyo imefika kwenye tukio. Kwa hiyo lakini taarifa zilizopo hapa ni kwamba hakuna maafa, ila kuna uharibifu wa mali kwa maana ya majengo na yaliyokuwa pale. Na majeruhi yuko mmoja ambaye ameshaenda kupimwa afya, yuko hapa mtamwona. Limetokea majira ya saa 9, 8 9 usiku. Chanzo ni sijajua barabarani, kwa sababu hii lori la tenka ilikuwa inatoka Ubungo. Kwa maana yake sijajua dereva alikuwa kwenye mwendo mkali, lakini kama alikuwa amelala ama kitu gani kimetokea. Lakini kwa hiyo alicross barabara ile akaiacha, akapita tuta la katikati, akapita barabara ya pili, akapita hii mifereji ya TANROADS, basi kaja kuingia kwenye nyumba, amegonga na nguzo za umeme na vitu vingi vimeharibika hapa. Dereva wa lori amekimbia. Amekimbia maana japo gari imeharibika sana, lakini nyumba hasa mali za wenzetu zimeharibika sana. Kwa hiyo baada ya gari kuwa imetolewa tutapata uhalisia. Tutapata uhalisia na ni nani kaathirika na shida ipi imetokea na nyumba ipi na ipi na kwa namna gani. Lakini nyumba ya kwanza iliyoathirika ni ya mzee Michael Itunga, ndio nyumba iliyoathirika, na majeruhi aliyoathirika ndio yule, bahati nzuri Mungu amnusuru, hajavunjika, hajafanya nini. Kwa tunamshukuru Mungu kwa maana ya uhai wa watu. Lakini hivi kwa hiyo tunatoa wito kwa madereva, watu wote wanatumia vyombo vya moto wanapoendesha mida ya usiku na mida mingine, wahakikishe wawe na utimamu wa akili, ili kwa ajili ya wao wenyewe kulinda maisha yao, lakini pia kulinda maisha Ya jamii na mali za watu vile vile.
Naingia kidogo kama dakika chache tu nasikia kitu pum. Nikajua hii sio gari kugongana, bali itakuwa kuna sehemu imegonga ukuta wa kwangu au wa nani. Kwa hiyo nasikia mke wangu na yeye anakurupuka na yeye anapiga kelele, umekufa, watoto tokeni ndani. Kwa hiyo mimi nilitoka mle ndani nikafungua, nikasema acha kupiga kelele watoto, waambie watoto waje ili tutoke nje. Nikawatoa wale watoto tukapanda mpaka hapo. Nilipofika pale juu, basi nilimwona dereva wa gari ile pale anatoka upande wa kushoto, akapita pale, vijana akasema pigeni kelele ili wamkamate. Nikasema mwacheni, kwa sababu kazi tukio limeshatukia kule, alishaua au ni kufanya kazi. Unafikiri ukimuua atafanya nini? Ushahidi utakuwa umeupata. Mwacheni. Akapita kule, akashuka kule, akaondoka zake. Kama dakika 20 nasikia kuna mtu anapiga kelele, ambalo mlikuwa kijana mlikuwa mnamhoji pale nyuma, jamani, niko wale. Ikabidi mimi wakanambia mzee Michael mwenye nyumba, nikamwambia hapana, mwenye nyumba hayupo, amesafiri. Ikabidi mimi nichukue nini tochi la simu, nikashuka moja kwa moja nikazunguka kule kwa nyuma kule, usawa wa kile chumba anacholala huyo mtu, kuna ngazi nimeiweka kule, nikapanda mpaka juu ya ngazi ambayo kile kitanda chake nakiangalia hapo kiko chini yake, kwa sababu nyumba yake iko chini yangu. Wakasema mzee Michael, nikasema hakuna mzee Michael, mzee Michael amesafiri, hayuko mzee. Akasema ni mimi Peter. Ah, ni Peter, kama ni Peter ni kweli yupo. Toeni. Nikaanza kuwapanga wale vijana, naambia bibi Peter uko salama? Niko salama. Haya tayari. Jamani toeni, toeni, toeni. Wanatoa, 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 wanatoa. Sasa nisema huko mnakokwenda msisimame hapo juu yake kwa sababu ina maana mmemsimamia. Ikiporonyoka tu ina maana tayari mtambanda, itabidi mbonde. Kweli wakaanza kuhama tayari mpaka wakafikia kwenye ule mlango wenyewe sasa. Basi nzuri wakachanisha kufanya hivi, tunamuona hichi hapa. Unaona bwana, miguu iko kwa ndani.